Niusie tu juu ya swala la amani. Amani ni kitu muhimu, na tusidanganyike na watu hawa wanataka kuvunja amani, kwa maana ya kwamba kule kuvunja amani ndio Uislamu wenyewe. Hamna swala hilo. Maana kuna watu katika vichwa kwamba kuvunja amani ndio Uislamu. Kuilinda amani ndio Uislamu, sio kuvunja amani. Kulinda amani ndio Uislamu wenyewe. Kwa nyinyi kama shekhe, tufanye kazi hiyo ya kulinda amani. Shekhe Issa alikuwa akiisemea sana hii swala la amani, na sisi tumekuja kumwenzi leo hapa tuchukue yale mazuri alikuwa akiyafanya. Moja, alikuwa akisimamia sana swala la amani, na amani ni kitu muhimu. Leo tupo hapa kwa sababu ya amani, tunafanya shughuli zetu kwa sababu ya amani. Alafu amani sio mali ya mtu wala sio mali ya, ni mali yetu sote sisi. Amani ni mali yetu sisi, na wajibu wa kuilinda ni sisi, na amani ndio Uislamu, na ndio kazi ya kina Sheikh Issa Shaaban Simba. Amefanya kazi hizo kwa miaka mingi, miaka wakati yeye ni mufti mpaka alipomchukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka 13 takriban, kafanya kazi sana hii ya swala la amani. Kwa hiyo na sisi tumpe nguvu katika kuhuisha yale mambo alikuwa akiyafanya. Lakini pia alikuwa mpenzi wa Mtume Muhammad.
Allah Muhammad.
Alikuwa akimzungumza sana Mtume. Alikuwa akipenda sana kumzungumza Mtume Muhammad sana. Kisha alikuwa anachukia sana juu ya watu ambao wanajaribu kueleza kama Mtume hafai kusifiwa. Sasa ni dogo tu kama Mtume hafai kusifiwa. Anayefaa kusifiwa ni nani kwa mfano? Alikumuuliza yule mtu, atuambie basi tupatie wewe mtu anayefaa kusifiwa. Ah, Mungu. Sasa Mungu utamsifu bila mtume? Utafaa kule kusifu, kutasihi kule kusifu kwako bila mtume? Shahada yenyewe haikamiliki bila mtume. Lau mtu asema ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu watu wamkadiria wewe sasa Muislamu. Hawezi kuwa Muislamu mpaka aseme tena tamko la kumuunganisha na mtume, wa ashhadu anna Muhammada, ndio pale anapata ticket na anapata tasrihun kamil ya kwamba huyu sasa ni Muislamu. Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh Issa Shaabani kumsikia mwenyewe kwa kuwa naye alikuwa akimtetea sana mtume wetu Muhammad, akimpenda sana mtume wetu Muhammad, na kuwahimiza watu wamjue mtume ni namna gani, ni mtu aina gani. Kwa haya niliyozungumza machache,